Watu wangu, Mungu mbele, hakuna nini, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. By the way, leo niko side za Dundi. Dundi. Ni Dundi ama ni Dundi? So tuko Ugunja, huku ndio tulikuja kazi. By the way, client aliniona pale kwa interview ya Lynn Ngugi, akaniahidi, akaniambia, "Prezzo, lazima nikupeleke tena kwa sababu nimekufuatilia kazi, nimeona umeingia Kanyambori, nimeona umeenda Senga, naona umeenda Bumala, but tuko Busia Road, na usisahau saa hii tuko ndani ya Mama Ida, bibi wa Raila Odinga. Oginga Odinga, mahali ametoka, si kule ameolewa, mahali ametoka. So tuko kwa hiyo familia. So hapa tuko Dundi na ndio tumekuja kufanya kazi yetu moja hapa Mwecheche. But mkiona ile kazi tumekuja kufanya hapa, venye nilifika site, mi Prezzo sikufurahia. Na kitu ya kwanza, kuna time nilienda Kisii pale, nyumba ilikuwa Kisii pale, na nikachukua video na nikaweka kwa mtandao na nikielezea pale mafundi contractor, watu wengi waliongea vibaya, mafundi wakanitusi pale, contractor wakanitusi pale, wakaniambia, "We fanya ile kazi ilikuwa imekupeleka site, kazi ya mafundi wachana nayo." But hakuna kitu mbaya kama kufanyia client kazi mbaya, kwa sababu amekulipa, amekutrust na yuko karibu. Ukiangalia kama huyu client ako diaspora, eh? Huyu client tangu yeye amepeana plan, hajafika kwa ground, hajafika site, ile kitu anatarajia ni umfanyie kazi mzuri pale. Na watu wengi mumeona wameingia huku social media, unaona mtu amefungua YouTube channel, wengi ni wale wanachukua picha za watu wale wamefanya kazi, unaiona pale. Kama unapata some my clients, ile roofing nimefanya kule, ile molding nimefanya, zile nyumba najenga, unapata tu wanaenda, watu wengi contractor wanaenda wanatumia client hizo picha zangu. So client yeye akienda kutumiwa pale, saa ile cause hajaamua ni nani atapea kazi, saa ile anakuja kunipea kazi pale, unaona client ananitumia picha, ananiambia, "Nataka unifanyie molding kama hiyo," na ni ile tu kazi yangu. Nikimuuliza, nikimwambia ni kazi yangu, ananiambia, "Si nilitumiwa na fulani fulani." Kama hujui kazi, achana nayo. Tuache kuingia social media pale, kwa sababu utaenda client akupee nyumba na utakuja kumess nyumba yake pale, na yeye anataka kuachieve goals zake. Yeye ni nyumba yake ya kuishi. Imagine wewe unatoka diaspora, unafika Kenya, unalipa flight, unatoka tena unafika JKIA, unachukua flight ya kutoka JKIA, unakuja Kisumu, unakuja kupata nyumba yako umejengewa vibaya. Na wewe kwa sababu, na pia ile kitu nataka kuambia wale watu wanajengea watu nyumba mbaya, huwezi ona akiweka social media. Sorry, huwezi ona akitumia client picha. Yeye tu ni kuambia tu, anaenda anachukua sehemu kidogo anamrushia, anaenda anachukua sehemu kidogo anamrushia, naye client anataka kuona nyumba venye inasonga kusonga. Wale client mko diaspora, ukuwe uko Kenya, uko Nairobi, wewe unajenga huko ushago ama ukuwe tu unajenga Nairobi, make sure kila siku tumiwa kazi ya nyumba venye inasonga, ndio uelewe. Mimi kama Prezzo, zile nyumba zote mi nafanyanga, lazima nitumie client picha venye kazi imefika leo. Lazima nimtumie mahali kazi tumeanzia na mahali kazi imefika, at least aone venye kazi inasonga. Tusonge pamoja, si kujenga, yaani umejenga miezi 3 ndio naenda kutumia client kapicha nusu, sasa atajuaje? Lakini ukimtumia kama ni kosi moja, mtumie kosi mbili, mtajenga hiyo nyumba na itakuja kuisha vizuri. For example, hebu karibia kidogo, tuko kwa hii ndio pochi ya mbele. Unaona hii si kazi mzuri, karibia. Hii si kazi mzuri hata ukiangalia, unaona hii si kazi mzuri. Na huyu client amelipa pesa yake, amekuletea material, amekununulia chuma. Unaona, unaona iko hivyo na kila kitu iko sawa. Client hakuna mahali amekataa kukulipa na unakuja kufanya kazi kama hii. Wale wanasema Prezzo mimi nawachomea nifanye ile kazi nafanya. Kama hata wewe ukienda kupata project nimepewa na nimefanya kazi mbaya, hata wewe nenda unipost social media useme nimefanya kazi mzuri, but kwa sababu nimefika na niko ground, kila kitu mimi nitarekebisha, client ataridhika kabisa.
Juu ni Prezzo ameingia site, kila kitu itarekebisha venye tumeanza gutter, tuweke level vizuri, kila kitu. Unaona nyumba iko na concrete gutter, na pia kuna kitu ingine nataka kuwaambia. Kama unaenda kuweka nyumba concrete gutter na wewe ni contractor na wewe ni fundi, unaona ile pipe ya maji usiweke kwa pipe. Sasa itateremkia nini? Itateremkia hapa aje eh? Kama ni pipe za maji weka kwa kona kama hapa. Njoo tutembee kidogo tuwaonyeshe. Leo sitaki kuongea sana, leo sitaki kuongea sana. Kama ni pipe ya maji, down pipe ya maji usiweke kwa column. Ikitoka huko weka kwa kona mahali kama hapa hivi, pipe iteremkia hapa itoke pale juu. Juu hiyo pipe ikiteremkia hapa itakuja tena vizuri tu, ikuje ijengewe na ifanyiwe tu molding vizuri. Lakini ukiweka kwa pipe hiyo molding itakaaje? Si itakaa weird, itakaa funny ikiwa huko mbele. Tufanyie client wetu kazi mzuri. Hii kazi haijanifurahisha. Na ndio naona watu wengi huku tumeingia social media. Hey, mi nafanya construction, mi najenga nyumba, mi nafanya kazi ya garden, mi sijui nafanya plumbing na ni kitu jui. Eh? Fanya ile kitu najua. Kama hujui kitu, achana na nyumba ya mwenyewe. Wale wanajua kutengeneza wakuja wamtengeneze. Na client nyinyi mko majuu. Hii Kenya najua wengi wameoshwa. Wengi ni wale naendanga site zao, unapata wameoshwa kabisa, unapata huyu kweli ameoshwa, na unasikia pesa yangu mingi imeenda, pesa yangu mingi ya material, ati nilipea mtu kazi venye nilikuwa nampatumia pesa anunue material, ameenda anajenga nyumba yake, ameenda amejenga plot yangu. Venye nilifika Kenya sikupata nyumba kama hiyo, sijui nini. Tufanyie hao watu kazi mzuri. By the way, nimekuambia client akijenga nyumba kama hii anataka kuachieve the goals, na si kitu ati ameanza juzi ndio amepata pesa. Hii ni kitu unasemanga mimi kama my retired home nitajenga the best, the best, the best. Na hapa ndio naangusha pesa, hapa ndio utakuja kukaa na familia yako, hapa ndio utakuja yani hata watu hata uzeekee hapa. Hii ni nyumba yako na utakufa tu zikwa kwa ile area mahali umenunua compound yako utazikwa hapo. So tujenge nyumba mzuri. So kazi iko hapa. He, hata sijui mimi nianzie wapi nimalizie wapi. Hebu tusonge kidogo tuone. By the way, mimi nikiangalia mawe, nikiangalia bush stone, hiyo nyumba imejengwa vizuri. Hapo mi naona imejengwa vizuri, nyumba imejengwa vizuri. But kitu ile nimefika hapa imeshangaza watu na niliona concrete gutter ile ya pale juu, hiyo itatupea kazi mingi. Hiyo lazima, kwa sababu naifanyia channel yake, tunaweka floor nje, tupige plaster tukifanya molding, kwa sababu nimechukua level. Siku 3 hii nyumba nikichukua level, nikikuja nikiweka taja mahali hiyo plaster yetu itakuwa inapita molding, kwa sababu nikifanya concrete gutter kama hii, ndio mnaonanga nyumba mingi watu wakifanya concrete gutter molding, unapata mtu amepita pale juu kama inchi 6. Hapo mimi nikiangalia tu kama wewe unasema wewe unafanya kazi ya molding na gutter kama hii upite pale juu kama inchi 6, hapo mimi naangalianga tu nafanya kunyamaza. But mimi kama Prezzo, hii gutter yote nitaifanya molding. Mark my words. Hii yote hata ikue mbaya aje. Unaona venye iko? Waonyeshe tu hii side eh. Unaona tu hiyo gutter tu venye iko. Eh? Kuna kwingine haina level, kwingine imetoka nje sana, lakini haina shida. Hii kwangu ni kama kumeza ndizi. Hii nyumba mnaona inakaa hivyo, hii ndio ile nyumba itakuja kupendeza client na itapendeza watu wengi venye iko, kwa sababu nimeichukua level vizuri na nitamold hiyo gutter yote eh? Hiyo gutter yote iko na 550, so nitaimold yote kwenda round. But wengine wanakujanga tu wanapiga plaster hata ikiwa kombo, na mtu wa molding anapita pale juu anaweka kama inchi 3 ama inchi 4 molding. Sasa hiyo nyumba hata ina radha. Utamu wako great gutter, hata kama ni futi 3 una mold yote, na ndio ile kazi sasa. Tumeanza plaster, nimemwagiwa material kila kitu, na ndio nifanye plastering yote, nitengeneze channel yake yote na tufanye molding pia. Hii nyumba Roofing, watu wa roof walimess. Eh? Mtu wa roof wa hii nyumba. Na hata ukienda kukutana na hiyo mwenye alifanya roofing, hata ukikutana na hiyo video ya Prezzo, ukitaka utanipata site kuja nikuonyeshe. Eh? Umemess roof. Na client amekuletea kila kitu. Material mbao umeletewa, dekra imeletwa. Surely hiyo mabati yote ungekuja kungongelea roof kama hii na unajua tu umemess. Eh? Nyumba ulianza na pinji ya 45 unakuja kumaliza hata na 25, ndio at least uone kama value itaingiana. Hakuna haja, ungeachana nayo. Ungetafuta tu client, kwa sababu ungeenda tu, hata kama unajua hiyo roof utawezana nayo, utafute tu mtu anajua roof, mkuje tu mfanye, ndio client usimuumize. Hakuna haja, kwa sababu roof, cause tutafanya kazi mzuri. Madirisha ya hii nyumba, unaona nyumba imepewa madirisha, hebu angalia, nyumba imepewa madirisha kubwa vizuri. Client ameseti nini, unaona bush, eh? Imejengwa na machine guard, so ametumia a lot of money. Sasa hebu niambie, nyumba kama hiyo, cause client anataka kitu kizuri na umekuja kumess roof. Roof kama hii imegongwa mbao, so itabidi tutoe hizo mbao, turudi tena tungonge hiyo roof after nimemaliza concrete gutter, tutoe gutter, tutoe mbao, tupige roofing tena, ndio tuweke mabati, ndio client ile kitu alikuwa anataka ndio sasa tumpee. Na mimi kama Prezzo venye nimefika sasa, nitafanya all the best, eh? Sitasema ati mimi ni mzuri najua kazi, nitajaribu mahali na chenye najua, but chenye najua nyumba itatoka vizuri. Na mimi leo nimewambia sina furaha kwa sababu si kila time tukienda mahali tunapata kazi imeharibiwa. Si kila time tukienda mahali, hata hakuna kitu kizuri kama kufika mahali kama hapa unapata contractor amefanya kazi mzuri, eh? Hiyo ni furaha kwangu na ni rahisi pia unafanya kazi ikuwe rahisi, kwa sababu kama gutter kama hii lazima tutumie over 300 bags of cement, eh? Kwa sababu ni kuilainisha. Kwingine tunachonga hiyo kokoto imetoka nje, tunalainisha ndio molding at least ingie, ndio at least tupee nyumba face. Nyumba yani architect amechora nyumba vizuri, lazima tuipee face, eh? Na ni hapo sasa tumefika. Na imagine kama hiyo nyumba ingeendelea ikiwa hivyo, so unapata client umempea hasara, yani akifika tu, imagine umetoka diaspora umefika kwako, yani nyumbani, unaangalia nyumba hivi hata unasikia kufaint kwa sababu nyumba unaona venye imejengwa, eh? Leo wacheni tuwaambie ukweli, na nimewaambia ukienda kupata mahali pia, hata mimi nimefanya kazi vibaya, hata mimi chukua video weka YouTube, weka wapi, ndio clients waone, eh? Ah, clients wamekuwa yani, sasa tutakuwa ni kama siasa, eh? Mafundi hii sasa imekuwa kama siasa, tukienda kila mahali huyu ameharibu, tukienda kila mahali huyu aneni. Kama hujui kazi, achana nayo, wacha kabisa, wachana nayo. Na mimi kama clients wangu wale mko majuu, kwa sababu nimeona mmefanyiwa kazi mbaya huku Kenya, make sure, na nimekuambia ule utampea kazi, eh? Hata kama ni kuandikana, kuwa na yani akupee warrant. Nyumba kama hii nyumba ita cost a lot of money, na contractor juu anajua amefanya kazi nini, kazi mbaya, anaenda na block client, eh? Na sisi kama kazi tunapata na referral. Referral ndio imefanya Prezzo afike hapa. Referral ndio itafanya huyu client anipe client mwingine. But nikifanya kazi mbaya, hata Mungu hata nifungulia milango ya kazi. Iko hivyo. Mimi leo sina furaha na hii video nikienda kuweka, kwa sababu hii si kazi mzuri, na ukweli usemwe, but nitarekebisha mahali iko. Tuchunge client wetu, tuchunge hawa clients wetu tunaenda kuwafanyia kazi, to make sure tumefanya kazi mzuri enye itawapendeza, kwa sababu ni pesa anatupea. By the way, construction ndio ile kitu inakula pesa mingi. Wachana na gari. Gari ni pesa kidogo. Hapa V8 zitaenda hata karibu saba, hata nane, hata 10, ndio hii nyumba iende ikaisha kabisa, kwa sababu interior, exterior, nini, hii nyumba itaenda hata na V8 kama 10. Na unaona Venye ikianza hivi before mwenyewe aenda akamalize, unaona itakuwa ngapi? So tufanye kazi nzuri na nyumba imepewa level vizuri. So sijui contractor mwenye alianza chini ndio ako juu, lakini the same contractor hapa ni mmoja, labda mimi nimekuja kuingia wa pili. Tuzunguke tu tuendelee na kuona. So tuko backside, huku ni side ya nyuma, so iko hivyo, unaona? Naona tu, ona ndio hii. Na tunasema umepewa cement, sijui ni vibrator ama ni nini, unaona? Na ukipiga nyundo, na ukipiga nyundo oh, mnacheza nyi mafundi mnacheza faa ufundi eh? Unacheza. Hebu ona chuma kule juu, Hebu ona chuma kule juu surely. Na imagine ile kitu nimefika by the way, na huyu client nimempenda. Material, imagine tukienda nyumba mingi unapatanga kama ni gata, yani client anakuletea tu material kidogo, hata nyumba ndani, nyumba yote nje imepewa chuma, ni ile D16 ndio amenunua. Mbao yote hiyo nyumba, miti poles zote zimenunuliwa, mawe, kila material kwa hii nyumba si shida, imemwangwa hivyo. Juu mwenyewe anangojea nyumba mzuri, eh? Kazi yenu mafundi hapa ilikuwa tu ni kuja kulala hapa tu. Kuna mbongo lala, mnafanya kazi mbaya sana. Leo mkitaka juu mumezoea tu kuingia hapo tu mnanitusi mimi, wacha niongee ukweli. Kama ujui kazi achana nayo, eh? Kama ujui chenye unafanya achana nayo. Wenye wanajua na ndio watu wanakuwa wengi. Unaona tu unafunza tu mtu kama hawa watu wangu, unafunza tu mtu kazi tu hivi kidogo, anajua tu kufanya tu molding kidogo tu, anajua anatoka, kwa sababu anataka mahali Prezzo amefika, hata yeye afike hapo. Unaona, anasema mi nafanya kazi ya garden, mi nafanya kazi ya kujenga nyumba, mi nafanya kazi ya roofing, mimi nafanya wiring, na ajui na ni mtu wa mkono surely, eh? Sasa ukienda kupewa nyumba kama hii, client akuja kuambia sawa, umesema unajua kila kitu ama unajua kupima nyumba, nipimie basi, pima nyumba nikiwa hapo, utafanya nini? Na wewe umejiekelea pale social media, umechukua picha za wanaume umeekelea pale social media, client anaona kweli hii kazi ni mzuri. Wengine wanaenda pale kama jina yangu wametumia sana. Unaona mwingine pale zile nyumba nimefanya, unaona tu anaenda kuweka pale, na unajua kuna client hawanijui, kuna kwa sababu si watu wote wananijua hii Kenya, utapata hawa wananijua, wengine hawanijui. So kuna client pale yeye anataka kujenga, naende akutane na yule mtu ameposti video ya Prezzo, amechukua picha ya Prezzo pale, ameenda kuposti. Unajua huyo client atapea yule mtu kazi kwa sababu ameona anafanya kazi mzuri. Finally huyo client atakuja kufanyia kazi mbaya. Make sure yule mtu utampea kazi, hata kama ni mimi, fuatilia kazi yake. Ingia kama ni YouTube channel yake, kama ni anasema ni Facebook, angalia huyu mtu mjengo alianza wapi, nyumba zake zinakaaje before umpee kazi, eh? Na kama ni mtu umeambiwa tu na mwingine, sikatai upewe referral ya mtu mwingine, hata heri take time, chunguza mtu, chunguza huyo contractor anafanya kazi aje, eh? Si kuambiwa mtu ni mzuri, atakuja kukumess na utakuja uwekelee pesa mingi mahali na ipotee hivyo, kwa sababu sisi wote tunafanya kazi na tunatafuta kazi ndio tupate pesa. Imagine ile pesa yako ulali juu utafute ukuje kujenga nyumba yako na ukuje kufanyiwa kazi mbaya, utafikiriaje? Hata hiyo nyumba utaacha. Ndio nawaambia na najaribu kuwaambia, kwa sababu tumekuwa watu wengi kwa field. Ile kazi unafanya siweke tu pale YouTube tuone kazi yako. Ile kazi unafanya Si uende pale ground tuone ukionyeshana ile kazi umefanya. Wacheni kutumia picha za watu kudanganya hawa clients, kwa sababu kuna watu hawajaijenga, na utakuja pale uwekelee picha na huyu client atakutrust akupee kazi na utakuwa mumemrudisha nyuma. But mimi ile kitu nataka kusema, hii nyumba kwa sababu iko hivyo, na ndio maana nimekuja kuchukua hiyo video ikiwa hivyo. Ndio sasa nikimaliza mniambie hapa, hii muifuatilie tu. Ikienda kuisha hii nyumba itakuwa mauano, hata ikuwaje, hii nitaileta. I'll make sure hii nyumba ni mimi nayo. Unaona nyumba imepewa madirisha mizuri mzuri. Hai. Wow, unaona eh? Nyumba imepewa madirisha vizuri sana, ni kubwa, imejengwa vizuri, sikatai, but tutacheza nao. By the way, mimi ile kitu naweza comment na niseme mimi nyumba imejengwa vizuri. Mnaona structure hiyo nyumba imeinuka vizuri sana. Nyumba hata ukiangalia urefu iko sawa, unaona wame raise up vizuri, kila kitu iko sawa, but concrete gutter na mold na concrete gutter na roofing wameanguka chini. Concrete gutter hii nyumba na roofing hiyo ndio imeanguka chini. Hata huyu mwenye hii client hata akienda kukutana na hii video, roof yako isiwekwe mabati, hata kama si mimi, hata kama ni mwingine utapea. Hata wenye walikuwa wanafanya roofing, kwa sababu naona ilimalizwa na ikawekwa karatasi juu ya maji isikunywe kwa mbao. Make sure hata hiyo nyumba ikiisha, tukimaliza concrete gutter, hiyo nyumba usiwekelewe mabati yako ikiwa hivyo. Tafuta tu, hata kama si mimi utalipea kazi, tafuta tu mtu mzuri wa roofing akuja kurekebishia hiyo nyumba yako mahali imefika tu vizuri. Usisikie hasara tu na kuomba mahali imefika, roof yote itolewe tu polepole, kwa sababu ni mbao, iwekwe kamba vizuri, elevation, yani ipewe tu face mzuri ya roofing, kwa sababu nayo umepata mtu mzuri. But client amenipea mpaka hiyo kazi yote nimmalizie nyumba, so itakuwa ni mauano. Tukimaliza concrete gutter molding, tutatoa roof tu vizuri, turekebishe, kwa sababu haijaenda mbali sana. Kama ingekuwa na mabati ndio ingekuwa imeenda mbali, lakini haijaenda mbali sana, kwa sababu tu ni kuongeza mbao kidogo, tuchukue nini nini, tukikatakata kule, roof haijasimama mahali pake, tuiweke vizuri sasa ndio tukuje tufunike mabati, sitakuwa iko sawa. Juu naye jamaa wa madirisha niliona ako sawa. Jamaa wa madirisha namjua mwenye anatengeneza hii nyumba ako sawa. Jamaa wa plumbing ako sawa. Jamaa wa stima, hao ni watu wote mwenye alinitumia nikamwambia ni watu nawajua kazi yao iko sawa, but mahali imefika tutarekebisha. So tuende hii side ndio tumalizie. So hapa ndio tumeanzia leo. Ukiangalia sasa ndio hiyo, mnaona gutter yenu venye imeanza. Hey. Mnaona hiyo gutter yote iko size. Size ni moja na inazunguka hivyo. Mnaona venye tumeanza vizuri. So kuna pipe, kuna zile pipe nimesema, kuna pipe zingine za maji, hata huyu mtu sijui ni ya wapi. Unapata, unaona mahali kuna hii dirisha, pipe tu ya maji inawekwa hapo katikati ya dirisha. So pipe ya dirisha unataka kuja kuniambia pipe ya maji down pipe itateremkia hapo katikati ya dirisha? Ndio mingi tunaenda tukizifunika, ndio kama ni kukata zingine tuweke huku kando ziteremke vizuri. Unaona gutter venye tumeanza sasa, nataka uonyeshe tumeanza tu vizuri pale size moja. Mnaona face imeanza kukuja sasa, ndio hiyo. Tuende hii side, ndio hii. Nataka waonyeshe huko sasa, si mimi, nataka waone kazi mahali tumeanza. Mnaona tumeanza hivyo tu pole pole, ndio nimewaambia gutter tumechukua size hiyo nyumba yote tumeweka taja, sasa yote itakuwa hivyo. Na mimi kama ni molding nitadecorate sasa hiyo gutter yote. Kama ni mtu wa stima mwenye aliweka pipe za stima za taa zote namtolea tu vizuri. Na kitu ingine unaona pipes eh? Sorry, unaona kama ni column, mwenye anatengeneza column, hata kama si mimi utanipea kazi, make sure size ya column inakuwa moja. Hii ukiangalia size yake ni kadogo, tukuje hapa mbele, size ya hii ni kubwa. Sasa hata tukikuja kufanya plaster itakuwaje? Hizi ni vitu zinafaa tukiseti nyumba tunaangalia sana. So tumeanza hivyo polepole, Na macho nataka iwaonyeshe, unaona kazi venye imesonga iko sawa. So Mungu mbele, mnifollow kila mahali, YouTube, TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings. Subscribe my channel. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Tunatembea kila mahali, so iko hivyo na nimeshukuru sana. So nimewambia sasa niko Ujaluoni, huku ni nyumbani, yani niko nyumbani sasa. Nimekuja, nimetoka Runda Ukambani direct nikaingia huyu pia nayo huyu tutamletea pia Runda in Dudi, ndio tutaleta Runda pia huku. Thank you, bye bye.